Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Ya hebwana, nafikiri wote tunafahamu kwamba leo kulikuwepo na mchezo wa CAF Confederation Cup, mchezo ambao umeweza kuzikutanisha klabu za Simba Sports Club ya nchini Tanzania dhidi ya Al Ahly Tripoli, mchezo ambao umeweza kuchezwa huko nchini Libya, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani 0-0. Lakini habari kubwa ni baada ya mchezo huo kumalizika, inasemekana kwamba mashabiki wameweza kuwafanyia vurugu wachezaji wa Simba na ikapelekea wachezaji wa Simba kuchelewa kuondoka hapo uwanjani, na tukio kubwa ni kuhusiana na mchezaji Aishi Manula ameweza kupigwa na polisi akiwa jukwaani, na unaambiwa Waarabu ni kawaida yao kufanya vurugu, lakini nafikiri kwa msimu huu imeweza kuwa too much, na hii hali ikiendelea hivi basi wanaweza wakapelekewa katika mazingira magumu katika mechi ijayo, wanaweza wakafungiwa kuingiza mashabiki. Nafikiri sote tunafahamu kwamba CAF wana kanuni zao na sheria na vigezo kwamba timu ikileta vurugu, yani mashabiki wakileta vurugu, klabu hiyo msimu ujao wanaweza wakafungiwa kutoingiza mashabiki. Ya bwana, hiyo ndio habari kubwa ambayo imeweza kutufikia hivi punde. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba tufollow kupitia Instagram page yetu kama Memorata TV pamoja na page yetu ya Facebook ya Memorata TV, lakini pia unaweza kunifollow mimi mtangazaji wako katika mitandao mbalimbali ya kijamii, natumia Tino la Diva. Ya kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena, chao.